Akawauliza, nileteni fedha ya kodi. Wao wanajua ati fedha ya kodi ni vile walivyokatazwa na Mungu kuvichongachonga. Wakaenda wakavileta. Walipoleta kile kijitu kina sura ya Kaisari, akageuza akawaonesha anwani hii na sanamu hii. Unasikia? Unasikia hiyo neno? Anwani hii na sanamu hii, yaani ni sanamu, halafu ndio mnaniletea ati mtolee Mungu kodi. Akaliwarudishia, ya Mungu mpe Mungu na ya Kaisari mpe nini? Akawa amelisaidia hilo lisanamu. Haleluya! Ili atakayepeleka kwa waganga aende, atakayeenda kuonga honga, atakayepeleka sadaka, hicho kisanamu akipeleke kwa nani? Kwa sababu hicho kisanamu kinatengenezwa katika kwenye madini ya nini? Ya Mungu, kwa sababu mawe yaliumbwa na Mungu, aluminium zote viliumbwa na Mungu, dhahabu zote ziliumbwa na Mungu, kila kitu chochote kiliumbwa na Mungu. Ila akasema kwa kuwa mmeshavitengeneza, basi aligeuza akawaonesha anwani. Maana ya anwani ni picha ambayo tunaita passport, si ndio? Lakini sanamu ni nini? Ni lililo likwangara au linoti ambalo linatengenezwa, hivyo ni takataka mbele ya Mungu. Haleluya! Lakini akatusaidia ili kusudi tukae navyo tusivione vya thamani. Sijui tunaelewana? Haleluya! Uvisike lakini usivione ni vya thamani. Usiumizwe kupata pesa, bali umizwe kumpata Mungu.
Amen.
Usiumizwe kupata fedha, bali umizwe kumpata Yesu. Haleluya mpendwa, haleluya mpendwa, haleluya mpendwa.
Amen.
Unapoumizwa moyo wako unalala unalia kwa sababu ya fedha, ninakwambia umeiabudu sanamu sasa. Moyo wako unatakiwa ulale unalia kumuona Yesu. Umizwe kumuona nani? Yesu. Nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone.
Nata
Umizwa kumwona nani?
Yesu.
Kulala kwako njiani Yesu, kutembea kwako Yesu. Hata ukifanya hivyo utazikumbuka na sheria zake, huwezi kusahau neno lake aliyotuagiza ili tulifanye. Mauaji akayafunga moja kwa moja. Hakuna mwanadamu atakayehukumu mwenzake kwa kumuua. Utamuua wewe mikono miwili na macho, kwa sababu unajiona wewe unaweza. Utaweza katika dunia, lakini mbinguni hautaweza. Ogopa Mungu siku zote. Mimi tangia nizaliwe ninaona katika maandiko Mungu aliongea na mzee Ibrahimu. Ninaangalia kwenye maandiko Mungu aliongea na Enoko. Ninaongea kwenye maandiko naona Mungu aliongea na mzee Nuhu. Ninaingia katika maandiko ninaona Elia anaongea naye. Ninarudi katika kwenye maandiko ninaona Mungu anaongea na Yusufu kwa ndoto. Haleluya.
Amen.
Mungu akaongea na kina Baraki. Mungu akaongea na Nehemia na Yeremia. Je, watu wote umati uliokufa wote wana wengine ambao wapo, mbona hawajawahi kuongea na Mungu? Fikiria Yesu alipopanda kwenda mbinguni, wanaokutana na maono ya Yesu ni wachache, lakini yote yanafanyika. Akasema katika kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yupo amenyamaza. Mwanadamu anafanya yote, anamuua ndugu yake kama Abeli alivyomuua Kaini. Mungu alinyamaza, maana yeye aliweka sheria akaweka amri. Sasa vuka, utajidai kwa miaka unayoimaliza duniani, lakini siku utakutana na uso wake, watakutana naye. Wale waliojiandaa siku ile wanapanda kwenda kwenye mlima wa Sinai, walikuwa wanajua kwamba ni vya mchezo. Aliposhuka.
Mlima wote ukateteketeka kikikiki, yaani ule mawe yalikuwa yanaruka, watu 3,000 wote wakafa mwika, yani ule mlima ukajaa moshi. Yule Mungu mpaka leo hii yuko kwenye kiti chake, wanayafanya yote, amenyamaza, lakini siku yake ya kujibu ipo inakaribia. Anataka kumjibu mwanadamu mwenye nguru mbili. Nakwambia ipo siku anataka kujibu, ninajua anataka kujibu yule mzee. Mimi nilipofika katika kwenye madhabahu ya mbinguni, nilijiuliza mimi ni nani? Mimi nilikuwa nafundishwa kwamba Mungu ni roho. Sasa najiuliza kama ni roho, yani roho si ni upepo unakimbia? Ina maana kama ni upepo, Mungu yani anakuwa upepo. Wanadamu wanakaa kwenye viti vya sofa, wanakaa kwenye viti vya kifalme, wengine wanakuwa vinazunguka vinafanya hivi. Yaani yeye ndo wa kuzunguka kama upepo. Mungu kaja nikakuta na mavazi ya kiheri, hacha sitakupa siri hiyo, lakini inakuja siku moja utaiona itakavyokuwa, itakuwa inawaka kama tanuru hiyo siku. Hatari, ogopa, cheza kwingine, usichezee huku kwa Yesu. Wote waliochezea kwa Yesu, ninakuambia wameisoma namba. Wote waliochezea yule mwanaume wamecheza kwenye namba. Achilia, angalia mtu miaka na maarufu yuko kwenye kiti chake ametulia, uzinzi unafanyika amenyamaza, wizi na utapeli unafanyika unanyamaza, rushwa zinatembea ili uwawe, yeye amenyamaza, yote yanafanyika. Aliyemgeuza Nebukadneza wa Babeli, yule mfalme wa Babeli, akampeleka katika kwenye malisho ya wanyama. Mfalme wa Babeli akaanza kula majani na wanyama ni nani kama sio Mungu? Aliyemwangamiza Farao katika kwenye bahari ya Shamu ni nani? Yule hata chezea kwingine, yule yani ana akili yani siyo yani, huwezi kuzipima. Mpole yeye mtaratibu, unafanya yote amekunyamaza, lakini tarehe yake ikifika utasikia kengele nagonga ka, utasikia atakachokupata. Sasa ninakwambia kengele original ipo inataka kulia. Utaona mwana wa Adamu anashuka na farasi mweupe mkubwa. Utasikia ile ngoma ya baragumu ina yaani, sijui mtu atasimama wapi siku hiyo. Yaani sijui yule ambao si wa Yesu, sijui watakuwa hali gani. Mungu wangu, mimi nikiangalia hata kabiti kanatingisa matako, ukikwambia Yesu, Yesu na mbele, haya sawa. Ukikuta mwingine anali sigara na litumbaku, ukamwa, lakini wewe unamwogopa Yesu, kwani hatumjui? Hakuna sawa, nendelea. Ukimwambia mtu hata ujanja janja wako, hata utakutana nacho. Ipo siku utakutana nacho. Yule ni mzee wa siku, anasema yeye hachelewi wala awai. Haleluya pendwa, haleluya pendwa, haleluya pendwa.
Amen. Amen. Amen.
Mimi nimekuibia siri hii kwa jioni ya leo, ni baraka na neema juu yako. Chezea vingine, wafalme wa dunia wakamchezea yule mwanaume Yesu. Mtu wa kupiga mpaka kanzu ikatoboka toboka, wakaleta yale miba, wakapiga kichwa chote, damu zikaanza kutiririka, wakaleta yule hata kulia ali wanamchezea yule. Halafu siku ya tatu anatoka kwenye kaburi, yuko sawa sawa. Hapa amejipanga. Alimuuliza Simioni Petero katika kwenye nchi ya Kapernaumu, akasema, ewe Simioni Petero, umewaonaje wafalme wa dunia? Hata kama una shilingi yoyote hautaki kumwabudu Yesu, wewe ni mfalme. Hata kama una mali hautaki kumwabudu Yesu, wewe ni mfalme. Sasa Yesu anasema waonaje wafalme wa dunia? Zingatia hilo neno, sema kwa jina la Yesu, sitakufa bali nitaishi, nikayasimulie matendo makuu Mwambie sitakufa bali nitaishi. Mwambie roho yangu hautaipeleka kwenye sanamu ya fedha, wala sitaabudu fedha katika maisha yangu. Hiyo sanamu ya mikono iliyotengenezwa na mikono ya wanadamu, bali Mungu wangu ndiye Bwana, ndiye atakayeniongoza katika maji mabichi unilaza, kando kando ya maji ya utulivu uniongoza. Yeye ni Bwana. Mwambie nisimamie Bwana. Anasema usiwaogope waua mwili, bali muogope muua mwili na roho. Yule ndiyo kamando wa makomando, jendero jemedari mkuu. Mwambie nitaishi. Mchawi aliyesumbua maisha yangu hataweza, nitaishi. Walinitabiria kifo ili mimi nizikwe, lakini nitaishi. Walipanga mipango yao ya kuniua na kuniangamiza, lakini niliwashinda nikaishi. Mwambie siku yangu ya kushuhudia makuu ya Mungu ipo inakuja. Mwambie siku yangu ya kicheko na mashangilio ipo inakuja. Utesi wa moyo wangu na huzuni, mwambie utaondoka. Mwambie Bwana Yesu ndiye nuru yangu. Haleluya pendwa, sikiliza nikwambie, ukikuta mtu yuko njiani akakupita, hela zake zikaanguka chini, muite fulani fulani fulani, sikiliza, hela zako hizo, hata kama ni gunia mpe.
Amina.
Usikubali kubeba masanamu, sikubali, usikubali.